Wazee wangu, mama zangu na vijana wote wana Namtumbo, pamoja na watumishi wa umma wana Namtumbo. Fedha ambayo inaanza kuletwa, imeletwa bilioni 3, tukaleta milioni 800 kwa ajili ya hili. Nataka niwaambie, nimeenda kuangalia majengo ambayo bado hatujaanza kuyatumia. Pale sijaridhika. Sijaridhika. Kwa milango yote ni ya hovyo. Na nimeagiza ing'olewe yote, iwekwe milango yenye hadhi ya wilaya. Huwezi kuwa na mlango una tundu juu, unaufunga ufungiki, kitasa kimekaa, unaona kabisa ile komeo limeingia hapa na alikai, mlango unafunguka. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais analeta pesa hii na amesisitiza thamani ya pesa kwa mali inayosimamiwa, ili wananchi waridhike kwamba pesa yao imefanya kazi thabiti. Narudia tena, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, simamieni milango inang'olewa ile na inaletwa milango bora. Na mimi napita hapa mwezi Disemba mwishoni. Kweli kabisa nawaambia, narudi hapa mwezi wa 12 mwishoni. Nataka nije nikute milango imeng'olewa na imewekwa milango standard, na iwe na heshima, hadhi na ubora kuwa hii ni hospitali ya wilaya. Sasa unapita eti unasimama huku mlango umefungwa, aliyoko ndani unamuona, huo ni mlango. Haiwezekani. Namuuliza injinia mpaka saa hizi hapatikani hapa, technician, na huko aliko amezima simu. Huyo tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi. Mpaka tunaenda kukutana na wafanyakazi, tutamalizana huko. Lazima tuwajibike, kila mtumishi wa umma aliyeletwa Namtumbo kuwatumikia wana Namtumbo, lazima uwatumikie kwa weledi, kwa uaminifu na uwajibikaji. Huo ndio mpango wa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mtendaji mkuu siwezi kukubaliana na mtu yote wa hovyo. Siwezi kukubaliana na pesa aliyotoa rais wetu inaharibiwa bure. Bahati yenu nimekuta mmejenga hili jengo. Hii pesa iko Namtumbo toka mwezi wa 4. Leo mwezi wa 10 wako kwenye renta. Kwani kutoka msingi mpaka renta si mwezi mmoja tu? Kama pesa ipo, hakuna wajenzi hapa. Mbona Namtumbo nyumba nyingi mzuri? Kuna shida gani ya wajenzi hapa? Kwa nini msingechukua wajenzi mkawaleta hapa? Kama hata pia Namtumbo haina wajenzi, si mwende hapo Tunduru au Songea mjini mwalete wajenge ili wananchi watumikiwe. Na kuja leo mko kwenye renta. Huu ni ubabaishaji. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ameamua kutoa ruzuku ya bilioni 150 ili angalau kupunguza gharama za upatikanaji wa mfuko mmoja wa kilo 50 kwa mbolea. Na hili limeendelea kutekelezwa, na hii mbolea inayokuja itakuwa inakuwa na ruzuku. Kwa hiyo tunatarajia itakuwa inapatikana kwa shilingi 70,000. Nadhani watu wa kilimo washatoa tangazo lao. Sasa kwa mkoa wa Ruvuma tuna makampuni matano yamepangiwa kuleta mbolea hapa. Kampuni ya Mohamed Enterprises, kampuni ya Yara, kampuni inaitwa OCP, kampuni inaitwa Premium na kampuni ya ETG. Hawa wote wanaleta mbolea hapa. Mpaka hapa ninapozungumza tayari mbolea tani 9,000 zimeingia, wanaanza kuzileta. Na kati ya hizi, kwa taarifa ambayo nimeipata mkoani, tani 2467 zimeshaenda vijijini. Bado hazitoshi, mahitaji ni makubwa, na ndio kwa sababu unaona watu wanakimbilia Songea mjini kuwahi. Zile tani ni kidogo, lakini kwenye maghala yetu pale hizo 9,000 toa 2700 zilizobaki hizo bado zipo kama tani 6,000 hivi. Mpango wetu wa serikali ni kuwasukuma mawakala kuleta mbolea yao kwa haraka sana, na wote wako bandarini na kwenye maghala makuu kuleta mbolea Songea.